Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kuhusiana na swala la Simba kumsajili mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezaji ambaye kwa sasa ndiye kinara katika orodha katika mabao katika ligi kuu ya NBC. Hapa tukienda kumwongelea Fiston Kalala Mayele. Fahamike mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kuibuka na kufanya mahojiano na chombo cha habari cha Global TV. Miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuviongelea ni kuhusiana na maendeleo ya klabu ya soka ya Simba hususan katika swala la usajili, katika swala la Simba kutoa mataji. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kujadiliwa sana ni kuhusiana na swala lake la kudai kwamba Simba wapo tayari kumpata mchezaji yoyote ule bora barani Afrika. Kwa hiyo kama kwa upande mwingine kocha akipendekeza jina la mchezaji basi Simba watakwenda kumsajili. Sasa ifahamike Simba kwa sasa ifahamike eneo ambalo linaonekana kuwa na changamoto kubwa sana ni eneo la mbele pale, hususan katika eneo la ushambuliaji ambapo kwa sasa tunashuhudia kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Oth ndiye ambaye anaiongoza safu ya ushambuliaji kwa sasa, lakini za ndani kabisa ni kwamba Jean Baleke Oth yupo kwa mkopo ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo atakapomaliza mkopo wake atarejea katika klabu yake ya zamani ya TP Englebert Mazembe iliyopo nchini Kongo. Kwa hiyo Simba kwa sasa wapo katika mchakato wa kumtafuta mshambuliaji ambaye atakwenda kukiboresha kikosi hiko. Sasa tunanukuu maneno ya Mohamed Gulam Dewji kuhusiana na swala la Simba kutaka kumsajili Fiston Kalala Mayele, ambapo Mo Dewji aliweza kuulizwa swali na Saleh Jembe, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, vipi kuhusiana na swala Simba kutaka kumsajili Fiston Kalala Mayele. Mo Dewji akaweza kujibu na kusema kwamba Mayele ni mshambuliaji hatari, lakini kwa upande mwingine iwapo Simba watamuhitaji na watakuwa na uhitaji wa mshambuliaji na benchi la ufundi likimpitisha, basi Simba wataanza mchakato wa kufanya maongezi na klabu ya soka ya Yanga kama bado atakuwa na mkataba na Yanga, ama kama atakuwa amemaliza mkataba basi wataongea na uongozi wa Mayele. Kwa hiyo watafuata zile sheria zote. Kwa hiyo kama Yanga watakuwa tayari kumuuza watamnunua, kama Yanga watakuwa tayari kumuuza basi wataachana naye na kwenda kumtafuta mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba wanavutiwa zaidi na kiwango cha Fiston Kalala Mayele. Tunanukuu maneno ya mwekezaji Mohamed Gulam Dewji aliyosema akifanya maongezi. Ameweza kusema hivi: Simba tuko tayari kujaribu kumpata mchezaji bora popote Afrika. Kwa hiyo kama yeye Fiston Kalala Mayele atakuwa ameorodheshwa na kama mkataba wake yuko tayari kuuvunja na Yanga na kuja Simba, basi Simba itakuwa tayari kumsajili. Huyu ni rais wa heshima mwekezaji Mohamed Gulam Dewji akithibitisha kwamba iwapo Fiston Kalala Mayele atakuwa tayari kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi wao Simba watamsajili kama ataonyesha mapenzi ya kuhitaji kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Mayele katika msimu huu ameweza kusaini mkataba wa kuendelea kusalia Yanga mpaka 2024. Kwa hiyo kwa sasa kama Mayele atakuwa tayari kuvunja mkataba na Yanga, basi Simba watamsajili, na kama itashindikana, basi kama Simba wamelipendekeza jina la Mayele, basi moja kwa moja Simba watakwenda mezani kuongea na Yanga kufanya biashara. Kama itawezekana, basi Mayele atajiunga na Simba. Tunashuhudia baadhi ya wachezaji, mfano Haruna Niyonzima alitoka Yanga akajiunga Simba, tukamshuhudia Kevin Yondani alitoka Simba akajiunga Yanga, tukamshuhudia mchezaji Gadiel Michael alitoka Yanga akajiunga Simba, Bernard Morrison alitoka Yanga akajiunga Simba. Kwa hiyo lolote lile linaweza kutokea. Ibrahim Ajibu naye alkadhalika alitoka Simba akajiunga Yanga. Kwa hiyo huenda Mayele naye akatoka Yanga akaenda Simba. Hizi zote ni timu kubwa zinazofanya vizuri, na kwa upande mwingine tunashuhudia timu hizi zina ushindani ndani na nje ya uwanja katika suala la usajili. Kwa hiyo huenda Simba wakamvuta Mayele kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Kama mwana Msimbazi, taarifa za Mo Dewji kufunguka Simba wako tayari kumsajili Mayele kama benchi la ufundi watamuhitaji. Je, kwa upande wako unapendekezaje? Nenda eneo la comment ka comment. Je, Simba wamsajili Mayele ama waachane naye? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.